Kutokana na hadithi hizi ambazo tumezipitia, tunaweza kupata mafunzo kwa mukhtasari kama ifuatavyo. Moja ni umuhimu wa kushughulishwa na hali za watu dhaifu katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshughulishwa na watu na udhaifu wa hali zao, akatazama mavazi yao, akatazama hali zao za kihaiba, akawaona watu dhaifu kabisa kiuchumi, ikamshughulisha, akashindwa kuendelea kuwatazama kwa sababu anaingiwa na huzuni. Akaamua kuingia katika nyumba yake akiwaza namna anavyoweza kutatua shida ya kundi la watu hawa. Na alipopata mawazo akajua jambo hili binafsi siwezi kulifanya, lakini na uwezo wa kuhusisha wanajamii nao swali nao katika msikiti, wakasaidia kutatua tatizo hili. Jambo la kwanza, kushughulishwa na ile hali ya watu. Na kama tulivyosema mwanzo kwamba jambo hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lilionekana tangu mwanzo, hata kabla ya kupewa utume. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Hatukukupanulia kifua chako tukakuondolea mzigo wako mzito uliokaribia kuvunja mgongo wako. Na mgongo hapo tukasema sio magunia ya tende. Hapa iliyokaribia kuvunja mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni stress kwa sababu ya maisha ya watu wa jamii, watu dhaifu, watu wanyonge. Analala Mtume sallallahu alaihi wasallam anashtuka, anakosa usingizi kwa sababu ya hali za watu katika jamii. Na hii baadaye inakuja kuonekana, anapata suluhisho, anawaambia watu na watu wanaitika, na anaweza kutatua shida za watu katika jamii. Kwa hiyo tunaona wazi umuhimu wa kushughulishwa na hali za watu dhaifu katika jamii, kutoa huduma, kukutana na watu anaumwa, amekosa kununua dawa, na Waislamu wapo, wakati mwingine mnaswali naye, lakini hakuna mtu ambaye anajali. Watu wote wakimaliza kuswali, assalamu alaikum warahmatullah, analeta adhkari binafsi na watu wanatawanyika. Lakini ndani ya msikiti mna mtu mnaswali naye, lakini hana uwezo hata wa kununua dawa, hana uwezo wa kupata hata chakula, hana uwezo wa kufanya hivi. Ana watoto wamekwama kupata madaftari tu ya kwenda shule, alafu watu wanaswali pamoja na miguu imeshikana pamoja, istawu atadilu, kila mmoja anamsisitiza mwenzake amguse vizuri, lakini mkishatawanyika hakuna mtu anayejali hali ya mwenzake. Hapa patakuwa pana shida. Kwa hiyo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshughulishwa na matatizo ya watu katika jamii. Thanian, jambo la pili, utatuzi wa shida za watu si suala la kundi fulani la watu. Ndugu zanguni, katika jambo moja nataka tushare. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na watu wenye uwezo mkubwa sana. Na ukitaka kuona, angalia wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafanya hijra. Kabla ya kufanya hijra, akamuita Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, akamwambia Abu Bakar, tutafanya hijra pamoja, kwa hiyo wewe hautatangulia na wengine. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akaenda akanunua ngamia wa kifahari kabisa na ngamia bora zaidi, akamnunulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha wakaondoka pamoja, wakaenda mpaka wakafika Madina. Walipofika Madina, ule ukaribisho na nini, wakatokea mayatima wawili wakasema, sisi tuna uwezo wa kutoa kiwanja hapa kwa ajili ya msikiti pamoja na nyumba za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, sisi hatutachukua bure, sisi tutanunua. Sio kwamba Mtume ana hela yeye kama yeye, lakini hela zote ambazo wanamiliki Waislamu ni za Mwenyezi Mungu, na yeye anajua hela atatoa wapi. Akakataa ofa ya kupewa bure. Kisha baada ya pale akaambia tutanunua. Alipomaliza akamwambia Abubakar, toa hela tununue. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu hakusita hata chembe, akatoa pesa na wakanunua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao watu. Tuna watu kina Uthman bin Affan ambao alipotaka kufanya hata marekebisho ya baadhi ya mambo, alipokosa hela katika serikali alitumia pesa binafsi Kutengeneza barabara, pesa binafsi kutengeneza barabara katika mji wa Madina. Huyu mtu alikuwa katika ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anao uwezo Mtume wa kumwita Uthmani, njoo, hawa watu umewaona, hebu tafuta milioni 2-3 tuwasaidie hawa watu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Lengo ni nini? Ni kuwafundisha watu kwamba matatizo ya watu yanashughulikiwa na kila mtu, mwenye nacho kidogo na mwenye kikubwa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, kila mmoja atoe kwa kadiri ya wasaa wake. Ndio akasema min dinarihi, mwenye uwezo wa kipesa alete, mwenye uwezo wa kuleta nguo alete, mwenye uwezo wa kuleta ngano alete, mwenye uwezo wa kuleta tende alete. Mpaka akafika sehemu akasema walau bishiqi tamrihi, atakayekosa kabisa basi alete walau kokwa moja la tende, tende moja alete. Alikuwa nao matajiri katika msikiti, lakini hii jambo la kutoa sadaka ni baraka ya watu wote. Bahati mbaya katika baadhi ya misikiti kuna watu wanafurahia kutembea katika misikiti ambayo wakati mwingine hawachangishi. Nimekuwa katika msikiti mmoja katika baadhi ya mikoa, watu wanafurahi, wanasema uzuri wa pale huwa hawachangishi kabisa. Yaani maana yake ni kwamba unapoona hamchangishwi, maana yake ni kwamba nyinyi thawabu zenu zote kuna mtu amezihodhi, amezichukua. Yeye analipa in advance. Nyewe mnakwenda tu mnaswali, watu wanakuja pale wanaweza kuwa na shida za hapa na pale, kuna mtu tayari. Wewe huhusiki na matatizo ya jamii, wewe kazi yako kuswali tu, na watu wanafurahia, wanaona jambo zuri. Hivi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kumuita Uthman, anambia njoo, hebu shughulika nao watu. Kama amepungua asema Abubakari njoo. Kuna watu kina Abdurrahman bin Auf angeweza kusema njoo. Watu matajiri wakubwa kabisa. Lakini Mtume anasema mpaka mwenye kokwa ya tende moja, ana tende moja ailete. Hii ni ishara kwamba suala la kushughulikia matatizo ya jamii, kila mtu kwa wasaa wake anawajibika kuwa ni mtoaji wa sadaka katika suala la kutatua shida za kijamii. Wala sikusudii katika michango tu ambayo labda ni ya msikitini hivi, tunakusudia kuweka jambo ambalo linaweza kutoa huduma kwa watu ambao wana hali dhaifu katika maisha. Kwa watu ambao wamepata nafasi ya kuinteract na Waturuki, na hasa katika nchi za nchi ya Uturuki, wanaweza kuelewa vizuri. Kuna mtu anakwenda sehemu, anamkuta mtu Muislamu ni tajiri mzuri kabisa, anasema bana, ninawekeza shilingi milioni 15 hapa kwenye duka lako, faida yote itakayopatikana naomba iwasaidie wakina mama 100. Hii ni wakfu yangu, utawasaidia katika dawa, utawasaidia katika hili, utawasaidia katika hili, utawasaidia katika hili. Mtu anawekeza hivyo, watu wanasaidiwa bila kujua inatokea wapi. Unakwenda katika sehemu ya duka la mikate. Nilikuwa mtu mmoja nimemsikia na Sheikh Shams Elmi anasimulia na amekwenda Uturuki, anakutana na hali kama hiyo. Anasema wamekutana pale, wamekwenda kwenye ziara ya kidawa, wako pale wanazubazuba. Ukianza kuzubazuba wanasema huyu atakuwa na shida kwenye duka la mikate. Wakaniambia zungukeni hivi, ile mzunguka hivi unakwenda kuchukua, tunasema chukua mikate tani yako, alafu umeshalipiwa. Anasema shalipiwa tena. Kumbe akiona unazubazuba unaanza kuhesabu hesabu hela, wanaona kama huyu mtu atakuwa na shida. Kwa hiyo anaanza kupiga mahesabu sasa, akitoa hii atadhurika kwenye hili, basi unaambiwa zunguka huku, umeshalipiwa. Lakini wale watu ni waaminifu wa hali ya juu kabisa, ambalo nalo ni pengo lingine linalotokea katika jamii zetu. Waaminifu wakubwa kabisa. Ukienda utakuta kuna baadhi ya maeneo yamewekwa kama chicken soup wanaita, kwamba ni maeneo maalum kwa ajili ya watu kwenda kupata chakula, kwamba mtu amehangaika huko hana sehemu ya kupata chakula, anakwenda pale. Utaingia utakuta kuna matajiri, kuna ili kuwafanya watu wote wasijisikie kwamba akienda pale atahesabiwa kuwa ni mtu dhaifu. Kwa hiyo hata matajiri nao wanaingia pale kujichanganya katika chakula cha mchana, lakini wakati hakuna kinacho, mtu hawezi kufika pale akasema nimekosa kula. Kuna migahawa imewekwa tu hivyo. Wakati mwingine unajiuliza, kwa mfano ukiletwa mgahawa ukawekwa mazingira ya kwetu hapa, yaani Unaweza ukashangaa watu wakaja na viroba kubeba mikate kwa ajili ya kwenda kuuza. Si tunaona kwenye nyama nyama zinaletwa, Waturuki wanaleta nyama na kampuni nyingi zinaleta. Na hata mtu mmoja jana ananipigia simu anaambia tumeamua sababu tutawapa kina mama kwa sababu tunaona kina baba wanachukua nyama wanakwenda kuuza kwenye bucha. Ajibu. Kwa utakuta kuna pengo kubwa la Waislamu, pengo kubwa. Lakini katika hali ya kawaida unaweza kuona watu ambao wameshalielewa jambo hilo wanavyoweza kushughulika nalo. Mimi natolea mfano tu katika nchi ya Uturuki kwa sababu nimefika, nimekaa mwezi mzima na observe ile hali. Na wanasema huwezi kumkuta Mturuki katika asili yake anaomba tu hivi, anasema atakuwa na kitu ambacho anakupa alafu ni kama mnabadilishana. Yaani kama atakuwa ana pipi anakupa alafu wewe unatafuta shilingi 2000 3000 unampatia kama sehemu ya sadaka yako. Mazingira kama hayo. Kwa tunasema ifike pahala kwenye jamii wala watu ambao wanaswali katika eneo kama hili asipate shida za kawaida kabisa, mtu akalala njaa. Mtu kulala njaa. Laisa almu'minu alladhi yashba wa jaruhu jai'un, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, sio mu'mini wa kweli ambaye anashiba analala alafu kuna jirani yake amelala hali ya kuwa ni mwenye njaa. Kuna Muislamu mwenzake amelala hali ya kuwa ni mwenye njaa. Waislamu na Waislamu ni kama kiungo kimoja, kama mwili mmoja. Akipata jeraha katika kidole, mwili mzima haulali. Hadithi hizi zinasomwa kama vile zilikuwa ni za maswahaba, wala sisi hazituhusu katika mazingira ya kileo. Kwa hiyo suala la utatuzi wa shida za watu linawahusu watu wote katika jamii, kila mmoja kwa kutoa kwa kadiri ya wasaa wake. Lakini pia furaha ya kiongozi Muislamu, furaha ya viongozi katika jamii ni pale anapotolewa maelekezo, anapoona watu wameweza kutatua shida na kila mmoja akawa ni muhusika. Angalia, Mtume alikuwa amesawijika kwa hali za watu ambao amekutana nao, lakini walivyoanza kutoa na watu walivyomuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alianza kupata faraja, tabasamu ikaanza kuonekana usoni, uso wake ukatahallal, akaanza kunawiri kwa sababu ya shida za watu zimetatuliwa kijamii. Katika moja ya mambo makubwa yanayokutana na viongozi, kwa mfano kama sisi tunakutana na watu wengi, kila mtu anakuja kwa shida yake, unafuatilia, unafika mwisho, unathibitisha kweli mtu huyu ana shida hii, lakini hauna namna ya kutatua shida yake, kwa sababu huwezi kutatua shida kama mtu binafsi ukamaliza. Lakini kwa mjumuiko kama hivi, kuna mambo yanawezekana hata kama kumaliza shida zote. Mtu anahitaji kitu kidogo, lakini hauwezi kutatua. Katika mambo muhimu sana ambayo yanatia hamasa ni pamoja na kuona watu wanaoambiwa wanayapokea na wanafanyia kazi. Nataraji pia Mwenyezi Mungu atajalia katika vifua vyenu myapokee haya, myafanyie kazi. Lakini pia umuhimu wa kufanya bidii katika kazi. Yaani kwamba mtu asikae tu akabweteka akawa ombaomba maisha yake yote. Kama kuna possibility ya kufanya chochote ambacho kitakuwezesha kutatua shida, bora ukafanya. Angalia, mtu anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhaifu hali kabisa, ana vipande viwili vya nguo, ana bakuli la mbao kwa ajili ya kunywa maji. Mtume anaambia kalete, imefika wakati uza hivi upate pesa kidogo kwa ajili hii. Kwa hiyo hapa inaonesha kwamba kwa mfano katika kutatua shida za watu, wale watu ambao wanajituma katika jamii, wakati mwingine tunasema utamkuta mama yuko pale ana kibanda chake anauza hivi na vile, kule kumsapoti tu kwa kununua ni sehemu kubwa sana ya msaada. Yaani ukamkuta ukasema ngoja nikamuungishe sehemu fulani. Kwa hiyo wakati mwingine kuna maeneo ambayo unasema badala ya mimi kwenda kwa uwezo wangu nikaenda kununua sehemu fulani, na uwezo wa kununua hapa kwa ajili ya kumsapoti huyu mtu. Inawezekana ukanunua kitu wala huna shida nacho kwa wakati huo wewe, lakini unaweza kununua kwa ajili ya watu wengine, lengo uweze kumsapoti kama Mtume alivyosema. Akanadi vile vitu na watu wakaona haya kwamba mtu ana vitu hivi na vinadadiwa.
Wakatokea masahaba wa kuvinunua, bila shaka waliongeza darajimu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumnasua yule mtu katika ile maisha. Inaonyesha namna ambavyo kuomba ni jambo la kidharura, lakini namna ambavyo mtu anaweza akafanya juhudi katika kufanya juhudi, kufanya kazi ili aweze kuondokana na hali ya kuomba. Ikishindikana hapo, huyu mtu ni maadhur, anahitaji kusaidiwa, ana dharura ya kuomba, kwa hiyo lazima jamii imwangalie. Lakini pia kuna jambo ambalo kwenye hadithi hizi la ajabu kabisa ambalo wakati wetu inawezekana sisi hatujalifanya. Imeteremka aya ya kuamrisha watu watoe sadaka. Kila mtu anafikiria nitafanyaje ili niweze kutekeleza aya hii ya sadaka. Wakatokea watu wakasema no, tuingie kwenye kubeba mizigo ili tupate kipato. Moja katika watu katika jamii wanaweza kujichukulia ni watu dhaifu, huenda ni watu wanaobeba mizigo katika jamii, na wakaona kama vile wao hawana nafasi ya kutoa. Katika ajabu ya hadithi hii ni kwamba ule msukumo wa kwenda kuingia kwenye kubeba mizigo kwenye migongo sio kwa ajili ya kutafuta maisha yake binafsi, ni kwa ajili ya kutoa sadaka. Ndiyo ajabu inayopatikana katika hii hadithi, ambayo kwa watu wengi anatumia nguvu kubwa kufikiri namna ambavyo anaweza kuweka kipato kwa ajili ya nafsi yake, lakini hawazi namna ambavyo atafanya ili aweze kutoa sadaka. Kwa hiyo mtu anaweza akajikuta amekaa tu hivi miaka nenda rudi, ikitajwa swala la sadaka yeye anachukulia after all mimi ninajulikana sina. Lakini angalia kwa masahaba, tutafanyaje? Wanaingia kubeba mizigo ili pato lake wanalolipata wanakwenda kutoa sadaka. Na unaona kuna watu wamepata sana na wameleta kiasi kikubwa, na kuna wamepata kidogo wanaleta walau pishi. Na watu hao wote wanatakiwa kuthaminiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia unaweza kuona nafasi ya wanafiki katika harakati za Uislamu ni pamoja na kuwabeza na kuwakatisha tamaa watu wanaofanya juhudi katika Uislamu. Kuna watu anaweza kujikuta anaswali kwenye msikiti fulani, lakini anasema pale mimi siwezi kutoa, pale mimi siwezi kufanya hivi, pale mimi siwezi kufanya hivi. Na wakati huo anazungumza hivyo, anahamasisha watu wengine pia nao wawe kama mfano wake. Hii ni ishara mbaya kabisa katika nafsi ya binadamu. Nimalize kwa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yasin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu bal antum fi dhalalin mubin. Na wanapoambiwa watu toeni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzukuni, qala alladhina kafaru, waliokufuru ndio wenye tabia ya kusema hivi, ama wanasema kwa vinywa ama wanasema kwa nyoyo zao, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye hata Mungu angetaka angemlisha. Maneno mabaya kabisa. Tumlishe mtu ambaye hata Mungu angetaka angemlisha. Bal antum fi dhalalin mubin, bali nyinyi mko katika upotevu mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie kushughulishwa na shida za watu na atupe uwezo wa kufanya maamuzi ya kutoa huduma kwa ajili ya jamii.